Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tarehe 16 mwezi Novemba mwaka huu wa 2024 kwenye eneo la Kariakoo, Dar es Salaam, kulitokea tukio la kuporomoka kwa jengo moja la biashara. Wakati jitihada mbalimbali zikifanywa na serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi kuhusiana na jinsi ya kuwaokoa watu katika eneo lile, zilipatikana taarifa za watu wasio na mamlaka yoyote ya kisheria ya kushughulikia masuala ya majanga, hasa haya yenye sura ya kitaifa, kuanza kukusanya na kuchangisha pesa kwa kutumia akaunti zao binafsi, swala ambalo ni kinyume na sheria na kanuni ambazo zinashughulika au kushughulikia majanga yenye sura ya kitaifa. Watuhumiwa wawili kuhusiana na swala hili wamekamatwa na wanahojiwa kwa kina. Waliokamatwa pamoja na mtu aliyefahamika kwa jina la Diva Malinzi, mkazi wa Mikocheni, huyu amekamatwa Dar es Salaam. Lakini pia amekamatwa mtu ambaye anafahamika kwa jina la Jennifer Jovin Bilikwiju, huyu ni mkazi wa Salasala eneo la Kinondoni, ambaye amekamatiwa Dodoma na kusafirishwa mpaka hapa Dar es Salaam. Watuhumiwa hawa wote tunawahoji kwa kina kuhusiana na akaunti zao binafsi na kukusanya pesa kutoka kwa watu mbalimbali kinyume na utaratibu au sheria ambazo zinashughulikia majanga yenye sura ya kitaifa. Jeshi la Polisi linaendelea kutoa tahadhari kuwa halitasita kuchukua hatua zozote za kisheria kwa mtu au watu ambao yanapotokea matatizo au majanga wao huona kuwa ni fursa ya kufanya mambo ya kujinufaisha kupitia majanga hayo. Aidha, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litashirikiana na mamlaka zingine za kisheria kuona hatua zaidi zinazopaswa kuchukuliwa dhidi ya watuhumiwa hawa ambao wamekamatwa.
Msingi hata hatukutarajia kama kuna ghorofa linaweza likaporomoka likaondoka na maisha ya watu. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuwasindikiza wenzetu kwa safari ya mwisho. Tunatoa pole kubwa kwa hizi familia ambazo zimepoteza mali lakini pia zimepoteza watu. Lakini tunatoa pole kubwa pia kwa Watanzania na kwa taifa zima kwa hili janga ambalo limeshtua na limeleta taharuki kwenye soko la kimataifa.
Yeah. Okay, sawa.
Ndio.
Na ningependa kufahamu zoezi limefikia wapi hasa tokea jana na mpaka sasa hivi linaloendelea ni nini hasa?
Kinachoendelea, kuna baadhi ya miili inasadikika bado ipo, kwa sababu kuna wafanyabiashara wenzetu ambao wamepotea, bado tunaendelea kuwatafuta. Hatujawapata majumbani, lakini walikuwa dukani. Kwa hiyo tuna imani baadhi ya maeneo yakifukuliwa tutapata miili zaidi. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutaendelea kupata wenzetu. Pengine wapo ambao wamekwama chini bado ni wazima. Matumaini yetu ni hayo na maombi yetu ni hayo, lakini ikitokea kama wamefariki basi tupate ile miili yao.
Pengine jana kuna simu ambazo pia zilikuwa zinapigwa, wengine wanatuma message wakijirekodi pia. Hata ningependa kufahamu watu wale wameshapatikana ama bado? Pia kuna watu wanasema watu 10 wamepiga, tuko sehemu fulani, ile iko vipi hasa?
Jambo la kushukuru Mungu, watu wale kweli walipatikana na walipatikana wote wakiwa hai. Ni kweli ni juhudi kubwa sana zinazofanywa na vyombo vya uokoaji, na wanafanya kitaalamu tofauti na watu ambao wanataka wakifika wakurupuke. Wanafanya kitaalamu ili wale ambao wako hai wapatikane wakiwa hai. Wale ambao wameshatangulia mbele za haki watapatikana pia wakiwa na hizo hali zao. Lakini wanajitahidi sana hawa mabwana waokoaji. Kwa kweli ni kitu cha ajabu, mtu amekwama kule masaa 70 na lakini anaenda kupatikana mzima. Ndio.
Kwa hiyo zoezi mpaka sasa bado linaendelea.
Zoezi bado linaendelea na tuna imani kuwa tutaendelea kupata pia ndugu zetu wengine ambao bado wamekwama huko. Ndio.
Ningependa pia kufahamu idadi ya watu ambao wamepoteza maisha mpaka sasa hivi na idadi ya watu ambao wameokolewa pia, ni namba ziko vipi sasa?
Namba iliyojulikana toka jana ilikuwa 13, lakini yawezekana ikaongezeka kwa sababu kama hivyo unavyoona imekuja ambulance hapo na mili, lakini pia wapo wengine ambao walilazwa mahospitalini kwa bado wamelazwa, hatujui. Kuna wengine ambao wamepata mauti wakiwa hospitalini. Kwa hiyo namba kamili itatoka baada ya tukio zima kukamilika. Ndio.
Pengine labda kama mfanyabiashara wa Kariakoo, kuna taharuki ambayo ipo kwenye mitandao ya kijamii kutokana na baadhi ya video zilizokuwa zikionekana, lakini pia kuna baadhi ya wanajamii walikuwa wakituma picha za ndugu zao ambazo bado hawajawaona kwenye majumba yao. Nini unawaambia ili kuondoa ile taharuki kutokana na juhudi za serikali ambazo wewe unaziona?
Kwanza rai yangu ni Watanzania wawe watulivu na wajue, tafute chanzo. Unajua habari ya kuiamini lazima pia ujue chanzo. Habari sasa hivi ni nyingi. Anaweza akatuma mtu picha hata ya mwaka 2010 akasema huyu ndugu yangu sijampata, kwa interest zake tu. Kwa hiyo ni vizuri watu wakawa watulivu, zoezi la uokoaji bado linaendelea, lakini wala ambao kweli wako pale watapatikana. Wala ambao hawapo na wanafanya juhudi zao kwa ajili ya kuleta tu taharuki sio sawa. Inatakiwa watulie. Vyombo vinavyoendelea kufanya uokoaji hawana sababu yoyote ya kuficha chochote. Kwa hiyo kitakachopatikana Watanzania wataambiwa, na watu wawe watulivu, wasikilize habari kutoka kwa chanzo ambacho kinaaminika.
Na pengine pia wafiwa ambao ni wengine ni wafanyabiashara wenzio pale Kariakoo, nini unawaambia kutokana na janga hili ambalo limetokea na limetokea kwa ghafla sana?
Nachoweza kusema sisi binadamu tunapita. Yaani mzima wa leo ni maiti mtarajiwa. Kwa hiyo wasiwe na hofu. Hii safari ni ya wote. Wenzetu waliotangulia kikubwa tuwaombee wapumzike kwa amani, na sisi zamu yetu inakuja. Tujiandae tu kupata kifo chema, lakini hii ni ajali kama ajali zingine. Ikishatokea ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kila jambo, na mambo mengine yaendelee.
Poleni sana.
Asante sana. Ambacho kinaaminika.
Na pengine pia wafiwa ambao ni wengine ni wafanyabiashara wenzio pale Kariakoo, nini unawaambia kutokana na janga hili ambalo limetokea na limetokea kwa ghafla sana?
Nachoweza kusema sisi binadamu tunapita. Yaani mzima wa leo ni maiti mtarajiwa. Kwa hiyo wasiwe na hofu. Hii safari ni ya wote. Wenzetu waliotangulia kikubwa tuwaombee wapumzike kwa amani, na sisi zamu yetu inakuja. Tujiandae tu kupata kifo chema, lakini hii ni ajali kama ajali zingine. Ikishatokea ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kila jambo, na mambo mengine yaendelee.
Poleni sana.